Huyu jamaa unayemwona katika video hii alikuwa tayari amepoteza maisha katika taarifa ambazo zilitolewa awali, lakini taarifa zikaja tena kukanusha kwamba bado yupo hai na yuko mahututi hospitalini. Sasa taarifa za muda huu zipo hivi: nahodha wa zamani wa TP Mazembe na timu ya taifa ya Zambia Rainford Kalaba, huyu hapa unayemwona katika video hii, yupo katika wodi ya wagonjwa mahututi huko Zambia baada ya kupata ajali ya gari iliyotokea katikati ya Kafue na Lusaka, Zambia siku ya hii leo. Kalaba mwenye umri wa miaka 37 amewahishwa katika hospitali baada ya gari dogo aina ya Mercedes Benz aliyokuwemo ikiendeshwa na mwanamke ambaye hajafahamika kugongana na lori la mafuta. Awali star huyo aliripotiwa kuwa amefariki kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na TP Mazembe katika ukurasa wao wa mtandao wa Facebook, kabla ya baadaye miamba hiyo ya soka barani Afrika kutoa taarifa nyingine iliyoeleza kwamba mchezaji huyo hajafa bali yupo kwenye hali mbaya ama mahututi. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi la Zambia inaeleza uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba ajali ilitokea baada ya gari aina ya Mercedes Benz kujaribu kulipita gari nyingine bila ya tahadhari na kusababisha kwenda kulivamia lori lililokuwa linakuja. Yaani kwamba gari hili aina ya Mercedes Benz lilikuwa lina overtake. Kabla ya kustaafu Julai mwaka 2023 akiwa na Mazembe, Kalaba alikuwa tegemeo akiisaidia timu hiyo kuchukua taji la ligi ya mabingwa mwaka 2015 ambalo nyota mwenzake wa wakati huo Mbwana Samatta alimaliza mfungaji bora wa michuano hiyo na kushinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji soka ndani ya bara hili la Afrika. Akiwa na Mazembe amewahi kukutana mara mbili na Simba. Ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2011 kwenye ligi ya mabingwa katika hatua ya awali ambapo walishinda mechi zote mbili. Pia wakakutana mwaka 2019 katika robo fainali ya ligi ya mabingwa ambapo Mazembe walipita kwa ushindi wa mabao 4-1 waliopata DR Congo baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza hapa jijini Dar es Salaam kumalizika kwa suluhu. Katika ushindi huo Kalaba alitoa asisti moja. Yapi maoni yako katika hili? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Ahlan wa sahlan.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.